Umuti witwa amavuta y'intare.
Aha, ambacho kinazungumza ya kwamba wamenunua dawa ya mafuta ya simba.
Murakekwa wayikamye yarayikamye isinziriye.
Yaani ninyi mnahisi kwamba aliyekamua simba alikuwa simba amelala.
Yarayishe arayibaga yaharura ku ntoro.
Ameua simba akamchinja akayatoa hapa kwenye kifua chake.
Abazungu se babigezeho bazorora nibura bakazikama.
Kuna nafasi ambako ninyi mnahisi kwamba wazungu wamezifuga na kuzikamua.
Ukaba ugiye gutanga amafaranga ugiye akagera iwawe.
Anakuja kwako, anabisha mlangoni.
agakomanga, Umugore mwijwi rinini cyane cyangwa umugabo.
Eha, mwanamke kwa sauti kubwa ama mume
akavuga ati mujye kureba ngo ni kandi.
Nenda mkatazame kama hako ni kakina nani.
Ese ubwo ni agace.
Ni kanini?
No. Ngo ni kande?
Ha. Kanani?
Wao ndi nawe uri imbere ngo ni njyewe.
Aha, mimi.
Ntabwo yavuga ngo njyewe ni kanjewe.
Aha, yeye hatazungumza kwamba ni kamimi. Aha. Basi. Nasikia kwamba basi utuwe razi, kuna tutoto ambato tunakuja mara kuchokoza hapa. Yani
Linda Afya.
Kwa hivi sasa tunaingia katika somo ilikuwa kuandaa. Wakorintho 10:31 wamezungumza ya kwamba sisi tunapaswa kutengana, kutofautiana na wengine katika utendaji, mlo na mavalio. Hapa hata kawia. Ijapo kama wewe bado hujatengana na wao, bado hujaelewa ambako unaelekea. Yaani mitumikio yako, ulaji wako na kunywa kwako inapaswa kutengana na wengine. Ukilengea tu kumheshimu Mungu. Kipengele cha pili ni Wakorintho 2 mstari wa 6. Ondokeni kati ya hao. Mtakapotoka kati yao mtatengana, na msiguse kitu chochote kilicho najisi.
Hariho mu Egiputa,
yani ilikuwa Misri
hakaba na ubutayu, hakaba na Kanani, Hose hari hagoye.
na jangwa, na Kanani. Hapa yani mahali hapa kote kulikuwa kukichosha.
Mu Egiputa, ntabwo hari horoheye Abisirayeli.
yani Misri, Hakuwa rahisi kwa wana wa Israeli.
Bavuyeyo, n'ubundi ku butegetsi bwa Farao bwarabagoye.
walipoondoka, Yani utawala wa Farao uliwachosha.
Bageze no ku bwa Kristo nabwo burabagora.
Walipofika ndani ya utawala wa Kristo pia wakachoka. Sijue ya kwamba mwanaelewa ya kwamba wao si watu ambao wanachosha. Yani walimlilia Mungu Misri walipowauzi. Mungu akawaokoa huko.
Bageze mu butayu,
walipofika jangwani, aha, ambako walikuwa wakiishi pasipokuwa na mkubwa zidi ya mwingine. Viatu havikuzeeka, nguo hazikuchanika, hawakupata njaa kwa kuwa walitumia chakula jioni asubuhi kutokea mbinguni. Wao wakawa wameshiba, wamekikifu, wakatamani kurudi Misri. Unaona ya kwamba ni watu ambao wanachosha. Kwa hiyo tokeni kati yao, mmeyafanya, mtengane nao, ndiyo vita. Msiguse kitu chochote ambacho ni najisi.
Mperutse kumva hari ikinyoma kiri ku isi.
Yaani amesikia uongo ambao unavuma duniani,
cyane cyane ku bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda,
hasa hasa watu ambao wanazungumza lugha ya Kinyarwanda,
ngo baguze umuti witwa amavuta y'intare.
Aha, ambacho kinazungumza ya kwamba wamenunua dawa ya mafuta ya simba.
Urakekwa wayikamye yarayikamye isinziriye.
Yaani ninyi mnahisi kwamba aliyekamua simba alikuwa simba amelala.
Yarayishe arayibaga yaharura ku ntoro.
Ameua simba akamchinja akayatoa hapa kwenye kifua chake. Kuna nafasi ambako ninyi mnahisi kwamba wazungu wamezifuga na kuzikamua, ili mtu atoe pesa zake akinunua mafuta ya simba. Wamekudanganya kwa kuwa na wewe ni mwepesi wa kudanganywa. Msiwe mkidanganyika.
Aha, angalau wangewauzia hizi mafuta ambayo ni ya panya, kwa kuwa ndo mnafuga nyumbani kwenu.
Ahubwo barakubwiye ngo ntugakore, bakimara kuvuga ko ari ay'intare, birahagije kumukoza yanga.
Yani Wanapozungumza ya kwamba ni mafuta ya simba, ni dhahiri kwamba mtengenezaji yachukie hayo mafuta,
Izina gusa rirahagije kuyanga.
Kwa kuwa kulingana na jina ya mnyama mwenyewe inadhihirisha kwamba mtengenezaji anapaswa kuchukia hayo mafuta.
Bivuze inyamaswa igize iti?
Izira, kwa kuwa amezungumza mnyama ambaye ni najisi.
Murabyemera neza?
Mnakubali?
Reka mbahe nk'icyitegererezo wenda hari kugira ngo murebe ukuntu ibizira ari bibi.
Atawapa mfano ili mpate kuelewa namna nyama najisi ama vitu najisi ni vibaya.
Murabona ko ndakuze.
Mnaona ya kwamba yeye ana umri.
Buno mugiye kubona mukabona mu gitondo nambaye agasengeri n'agakabutura, bakampa porogaramu yo kubwiriza, mwantega amatwi?
Aha, mkiona asubuhi wamempa, yani amevaa sengre na kilote, wanamupa programu ya kuhubiri hapa, mtamtega sikio?
Nziza iki?
Yani nini ambayo imesababisha msimtege sikio?
Abandi bangana nanjye babyambara.
Mbona wengine ambao wana umri wake wanavivaa?
Agasohoka neza n'ikabutura igeze mu mavi.
Yeye anatoka nje akiwa na kaptura ambayo inafika kwenye magoti na sengle.
Cyangwa muri kunziza yuko njyewe ndazi.
Ama yeye mnachukia kwa kuwa ni mwembamba.
Iyo umaze kuba uw'Imana hariho kirazira.
Yaani mtu anapokuwa mtu wa Mungu kuna kile ambacho anapaswa jizuiza.
Nubwo ku bandi yaba atari iki,
Ijapokuwa kwa wengine wao wamekubaliwa.
Murangije neza?
Nadhani mumeelewa.
Iki?
Toka kati yao, Tengana, mkajitenge
Witandukanye. We gukora ku kintu cyose kigize giti.
Na msiguse kitu ambacho ni najisi.
Imana ihereye ko itanga ibyo bita positivité, irabyoroshya, iravuga ngo nanjye nzabakira.
Mungu naye amerahisisha na kusema ya kwamba nami nitawakubali.
Neza ko ushobora kuba aha ngaha utarakiriwe.
Ehe, jua elewa ya kwamba yawezekana upatikane hapa kabla Mungu hajakupokea.
Nzatura muri bo, ngendere muri bo.
Nitakaa pamoja nao, nitembee pamoja na wao.
Ibintu byo kuririmba uturirimbo twiza gusa turyoshye, ariko Yesu atagutuyemo,
Mambo ya kuimba nyimbo nzuri tamu, Yesu kabla hajakaa ndani mwako,
ibyo ni ibintu biranga Abanyalawodikiya.
Haya ni maana ya kwamba ni yale yanayodhihirisha Walaodikia.
Noneho ku bw'ibyo ugomba kumenya neza ko Yesu ashaka kuguturamo.
Kwa hivi mupate kuelewa namna Kristo anataka kukaa ndani yetu.
Ariko akaguturamo nawe wateye intambwe eshatu.
Anakaa ndani yetu tukiwa tumepiga hatua tatu.
Wavuye muri bo.
Umetoka kati yao, Umejitenga na wao, na umekataa kugusa chochote ambacho ni najisi.
Witandukanije nabo. Wanze no gukora ku kintu cyose Noneho ku bw'ibyo, kuko rero ndi buhere kuri hahandi ho kuvuga.
Kwa hivi Ataanzia pale ambapo ni pa kuzungumza.
Kuvuga ni Abakolosayi 4 umurongo wa 6.
Ni Wakolosai 4:6.
Ndavugaho imirongo ibiri gusa byonyine ubwabyo.
Atazungumza kuhusu shairi mbili tu,
Ijambo ryanyu buri gihe ribe risize umunyu,
ambapo wamezungumza ya kwamba wakati wote neno lenu liwe limepakawa chumvi, limekolea chumvi, ili limponye yeyote atakayelisikia.
rishobora gukiza uwuryumvishije wese, Ndetse n'Abefeso 4:29.
Na Waefeso 4:29.
N'amagambo umuntu agaragarira ari imfura.
Yani kwa kuzungumza mtu anadhihirisha uungwana wake.
Hari abantu benshi cyane bajya bakomanga nijoro.
Kuna watu ambao wanapiga hodi usiku pasipo kuwaandaa watu.
batigeze bateguza, Yarangiza akaza nka nijoro, telefone ye yazimye, imodoka yamupfiriyeho mu nzira, akaza iwawe kurara,
Anakuja usiku, yani simu imezima, gari imekufa njiani, anakuja kwako nyumbani ili apange, kwa yani yeye akijua ya kwamba anamtembelea ndugu yake, pasipo kuita, anakuja kwako, anabisha mlangoni.
nk'umuntu uje kwa mwene se, ariko atahamagaye, yarangiza akaza akagera iwawe, agakomanga, Umugore mu ijwi rinini cyane cyangwa umugabo,
Eha, mwanamke kwa sauti kubwa ama mume,
akavuga ati mujye kureba ngo ni kandi,
nenda mkatazame kama hako ni kakina nani, ni kanini,
ese ubwo ni agace, Nuko ngo ni kande,
Ha, kanani,
wa wundi nawe uri imbere ngo ni njyewe.
Aha, mimi.
Ntabwo yavuga ngo njyewe ni kanjyewe.
Aha, yeye hatazungumza kwamba ni kamimi.
Maze ngo ihangane.
Aha, basi.
Basi tuba ducokoza hano ngo narangiza ngo nitwo.
Nasikia kwamba basi utuwe razi, kuna tutoto ambato tunakuja mara kuchokoza hapa.
Ururimi rwawe rurakwanduje.
Yaani ulimi wako umekuchafua.
Wagiye amenye neza ko ujya utukana.
Yaani ameelewa ya kwamba wewe ni kawaida yako kutukana.
Wijya ubyimenyereza Iwawe kuvuga amagambo atari yo.
Yani usizoee kuzungumza maneno yasivyo.
Menyereza abana bawe gutukana nawe usubiye mu bitutsi.
Yani usiwazoeze watoto wako kuchambana hali na wewe ukichambana.
Ntugakore ku kintu cyose kigize giti.
Usiguse chochote ambacho ni najisi.
Bazakubwira ngo ni imbwa n'ingurube gusa.
Yani usijue ya kwamba, usielewe ya kwamba ni imbwa na nguruwe tu.
Imyambaro yo ubwo naho ndahavuye.
Hapo ameondoka.
Linda Afya.